Kitu cha kwanza ambacho kimenisukuma kuingia mwenyewe ni kwamba nimeagizwa nitekeleze jambo hili na viongozi wangu wa kitaifa. Kwa hiyo nilikuwa natekeleza agizo la viongozi wangu wa kitaifa. Lakini la pili, nimekuwa nikifanya hivi kama ni utamaduni wangu, sio tu kwa hili. Ninapokuwa na shughuli yoyote nzito ndani ya mkoa, mimi mwenyewe najitoa mstari wa mbele ili kuonyesha mfano kwa wale wanaonisaidia, kwa maana walio chini yangu, lakini na wananchi kwa ujumla, kwamba tunapaswa sisi wenyewe tunapokuwa na jambo kuwa mstari wa mbele kulitekeleza, sio tu kuagiza, sio tu kuambia watu wengine wafanye. Sisi ndo tupo huku, na uwepo wetu huku maana yake tunatakiwa tuongoze kwa vitendo na tuongoze kwa mifano mema. Kwa hiyo nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba zoezi hili linatoa majibu yanayotarajiwa na viongozi wetu, lakini vile vile inakuwa ni sehemu ya elimu kwa wale ambao tulisema ni wadau pamoja na wananchi, kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo hili. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba tuwaunge mkono viongozi wetu wa kitaifa. Kunapokuwa na matukio au mambo ambayo yanakusudiwa kutekelezwa na wananchi wote wahusishwe, basi wasiwe nyuma, wawe mstari wa mbele. Kama mimi mwenyewe nyumbani kwangu nimeshalipa kibao cha 1800 na kimeshabandikwa. Kwa mwananchi yoyote yule ambaye ana uwezo aweze kuchangia hiyo pesa, aweze kubandika kibao hichi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alieleza jambo hili tunalifanya wenyewe. Gharama ya awali ya utekelezaji wa jambo hili mwanzo mpaka mwisho kwa nchi nzima ilikuwa ni wastani wa bilioni 750. Bilioni 750 kwa mfano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pekee ni takriban nusu ya bajeti ya mwaka mzima. Lakini baada ya kuzingatiwa mambo kama haya ambayo wananchi tutashiriki, wadau mbalimbali watashiriki, bajeti ile imeshuka mpaka chini ya bilioni 28 kwa nchi nzima kutekeleza zoezi hili. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba wadau na wananchi tukishirikiana tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa gharama nafuu sana, kama ambavyo zoezi hili.